Mtazamaji, kinara wa ODM Raila Odinga bado hajachoka na bado anaendelea kupigania kile anachokitaja kama haki kilichoweza kutendeka katika uchaguzi wa Agosti 9. Kando na kuitisha maandamano na hatua kubwa ili kuzidisha shinikizo kwa utawala wa Ruto kutekeleza matakwa yao, timu ya Raila pia imekuja na mipango mbadala ili kuongeza shinikizo. Akizungumza na Nation Africa, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega na kiongozi msaidizi wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya alifichua kuwa wito wa kususia bidhaa za kampuni zinazoshukiwa kumradhi kushiriki katika madai ya udanganyifu wa IEBC ni jambo ambalo tayari liko kwenye orodha yao ya cha kufanya. Oparanya, ambaye bila shaka ni sehemu ya wandani wa Raila Odinga, alikuwa wazi kuwa timu ya Azimio iko tayari kuzungumza lugha yoyote iwe akitaka kukwepa kulipa ushuru na kuchukuliwa hatua kwa wingi ili kulazimisha serikali kwenye meza ya mazungumzo. Ikumbukwe kuwa hii si mara ya kwanza kwa upinzani kutishia kutaka kususia bidhaa za makampuni rafiki ya serikali. Si muda mrefu uliopita, Raila alitoa wito wa kususia bidhaa za Safaricom, hatua iliyopelekea kampuni hiyo kurekodi kushuka kwa mapato yao. Oparanya hata hivyo hakuwa tayari kufichua kampuni ambazo upinzani unadhani zilihusika katika ulaghai wa IEBC. Nikiweza kurejelea maneno kama unavyotazama kwenye screen yako, nikinukuu ilisema hivi: including a call for mass action, mulling a boycott of certain products associated with suspects of the 2022 election fraud, calling on supporters to avoid paying taxes to the national government and pushing for the intervention of the. Hayo ndiyo maneno tu niliyoweza kupata kuyanukuu. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti au maamuzi ya Azimio ya kutaka Wakenya waweze kususia bidhaa za kampuni fulani ambao wanataja kuwa waliweza kuhusika katika uharamu wa kura za Agosti 9?